Zaidi yetu. Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, karibu tena siku nyingine nzuri ya leo. Leo tunakwenda kuendelea na mfululizo wa masomo katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kitabu ambacho kinaangazia historia ya maisha ya Yesu Kristo tangu kutungwa kwa mimba yake mpaka kupaa kwenda nyumbani kwa Baba yake mbinguni. Na siku ya leo tutakwenda kuangazia sura ya sita inayosema tuliiona nyota yake. Na kama ukupata nafasi ya kuangalia kuanzia sehemu ya 5 hadi sehemu ya kwanza, basi unaweza ukabonyeza linki hapa juu na itakupeleka moja kwa moja kwenye playlist itakayo kuonyesha kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya leo ya sita. Na kabla hatujaanza sehemu hii ya leo ya sita na kujifunza kwa pamoja, ni kualike tuweze kufumba macho na kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa muda huu na nafasi hii ya kipekee uliyotupatia. Tunashukuru kwa uaminifu na upendo wako kwa mengi na kwa mengi ambayo umetutendea na kutufanyia katika maisha yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako wakati huu, tunaomba Roho yako akae pamoja nasi tunapojifunza ukweli wa neno lako, ukaweze kuelewa na ukaweze kuwa baraka katika maisha yetu. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina. Leo tunakwenda kujifunza sura ya sita kama ambavyo nilikwisha kukuambia hapo awali, na sura hii ya sita yenye kichwa kinachosema tuliiona nyota yake imejengwa katika kitabu cha Mathayo sura ya pili. Kwa hiyo ukisoma kisa cha Mathayo sura ya pili ndipo ambapo tunachokwenda kujifunza siku ya leo ndipo kilipojengwa. Na hata kichwa chenyewe cha tuliiona nyota yake ni fungu la pili la kitabu cha Mathayo sura ya pili. Ni sehemu ya fungu hilo la pili ambalo linasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo hili lilikuwa ni swala la mamajusi kutoka mashariki, na kutoka katika hili fungu la pili ndipo ambapo hata hiki kichwa cha somo la leo kilipopatikana kwamba tuliiona nyota yake. Sasa tutakwenda kujifunza kutoka katika hii sura ya sita kwa kuangazia imani ambayo Wayahudi walikuwa nayo dhidi ya watu ambao sio Wayahudi, ikiwepo hawa mamajusi wa mashariki waliokuja wakiuliza haya maswali kwa ajili ya kuelekezwa wapi Mwokozi aliyezaliwa anapatikana. Tunasoma mamajusi kutoka mashariki walikuwa na falsafa, walikuwa wa tabaka kubwa na mashuhuri lililojumuisha watu wa kizazi kilichoheshimika, na walikuwa na sehemu kubwa ya mali na elimu ya taifa lao. Miongoni mwao walikuwemo wengi waliotumia udhaifu wa watu, Wengine walikuwa watu wanyoofu ambao walisoma ishara za uungu katika asili na ambao waliheshimiwa kwa uadilifu na hekima yao. Mamajusi waliokuja kwa Yesu walitoka katika tabaka hili. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba kumbe hawa mamajusi walikuwa katika kundi la watu ambao wanaitwa wanafalsafa. Watu waliokuwa na wenye elimu kubwa hawa, na hawa watu walikuwa ni mashuhuri, lakini pia walikuwa na mali nyingi kutoka katika taifa lao. Na katika kundi hili la wanafalsafa hawa ambao walikuwa na mali na elimu kubwa, walikuwepo wengi ambao walikuwa wakitumia udhaifu wa watu kwa ajili ya manufaa yao wenyewe, kama ambavyo pia wapo wengi sana katika nyakati zetu hizi wanafanya jambo hilo hilo, kwa sababu labda ajira ni ngumu, kwa hiyo wanatumia huo upenyo kwa ajili ya kukandamiza watu na kujinufaisha zaidi. Kwa hiyo walikuwemo miongoni mwa wanafalsafa ambao mamajusi walitoka ndani yake, walikuwemo watu ambao walikuwa wanafanya matendo hayo. Na tusije tukadanganyika kama ambavyo wengi huwa tunadanganyika kwa sababu ya kusikia tu kwamba fulani ametoka katika kabila fulani au fulani ametoka katika tabaka fulani au fulani ametoka katika mji fulani, basi tuna assume kwamba na yeye ana tabia hizo hizo ambazo zinafanywa na watu waliotoka kwao. Lakini tunajifunza hapa kwamba pamoja na kwamba walikuwemo wanafalsafa wengi ambao walikuwa wanatumia udhaifu wa watu kujinufaisha, lakini watu ambao walikuja kumtafuta Yesu Kristo walikuwa ni watu ambao walikuwa wakimtafuta Mungu na walikuwa watu waadilifu na wanyofu na walikuwa wakipendwa sana. Na tunajifunza pia kwamba hawa watu hawakuwa na maandiko mengi sana ya kujifunza kuhusu Mungu, isipokuwa sana sana walijifunza habari za Mungu kupitia asili. Na swali ambalo tunaweza tukajiuliza kwamba je, hivi kuna uwezekano kweli wa kuweza kujifunza Mungu na kumwelewa eti kwa kupitia tu asili? Tunajifunza katika Biblia, katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza fungu la 20 maneno yafuatayo: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wake wa milele na uungu, hata wasiwe na udhuru. Kwa hiyo tunajifunza katika Warumi 1:20 kwamba uwezekano wa kumjifunza na kumtambua Mungu vizuri kwa kutumia kazi ya mikono yake unawezekana. Ndio maana hata hawa mamajusi waliweza kumjifunza na kumwelewa Mungu wa mbinguni kupitia tu ishara za angani, na Mungu alitumia hizo hizo ishara katika kazi yake kuweza kuwafanya wasafiri kutoka walikotoka katika nchi zao mpaka kufika Yerusalemu kwa habari za kuja kumtafuta huyu Mwokozi. Na tunaendelea kusoma, makuhani wanaitukuza dini yao na uchamungu wao wenyewe, huku wakiwashutumu Wagiriki na Warumi kuwa ni makafiri na wenye dhambi kuliko wengine. Mamajusi hawakuwa waabudu sanamu, na mbele za Mungu walisimama juu kuliko hawa wanaojiita watumishi wake, lakini wanatazamwa na Wayahudi kama wapagani. Kwa hiyo wakati Mungu akiwatazama mamajusi kama wachaji wake, kama watoto wake, kama watu ambao wanampenda na kumcha, Wayahudi walikuwa wakiwatazama hao mamajusi kama wapagani na makafiri. Na katika jicho la Kiyahudi, Wagiriki ambao ndio hawa mamajusi na Warumi ambao walikuwa wakiwatawala kipindi hicho, ndio walikuwa wakionekana wenye dhambi kubwa kuliko watu wengine wote waliosalia. Kwa hiyo mamajusi hawa, kitendo cha kuja pale Yerusalemu kuja kuulizia habari za mfalme aliyezaliwa lilikuwa ni jambo ambalo lisingeweza kupokelewa kabisa, kwa sababu ilikuwa inaaminika kwamba hawa watu ni wadhambi mno. Kwa hiyo tahadhari kwetu pia, tusije tukawatenga watu kwenye makundi ambayo hata Mungu hajawaweka katika hayo makundi, na tukajikuta tukishindwa kupokea mbaraka wa ujumbe wake, mbaraka wa neno lake, kwa sababu ya makundi yetu ya kijinga kijinga ambayo tumejitengenezea wenyewe na Mungu hata hayatambui. Na tunaendelea kujifunza, mamajusi walikuwa wameona nuru ya ajabu mbinguni usiku ule wakati utukufu wa Mungu ulipofurika vilima vya Bethlehem. Nuru ilipofifia, nyota yenye kung'aa ilionekana na kukaa angani. Haikuwa nyota isiyotulia au sayari, na jambo hilo lilisisimua shauku kubwa zaidi. Nyota hiyo ilikuwa kundi la mbali la malaika wanaong'aa, lakini wale mamajusi hawakujua. Hata hivyo, waliguswa mioyoni kuwa nyota hiyo ilikuwa yenye umuhimu maalum kwao. Unabii wa Balaamu ulikuwa umetangaza nyota itatoka katika Yakobo na fimbo ya enzi itatokea katika Israeli.
Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 24 fungu la 17. Je, walijiuliza, nyota hii ya ajabu ingetumwa kama mtangazaji yule aliyeahidiwa? Hiyo nyota ambayo walikuwa wameiona. Mamajusi walikuwa wameikaribisha nuru ya ukweli uliotumwa mbinguni, sasa ilimwagwa juu yao katika miale angavu zaidi. Kupitia ndoto waliangaziwa kwenda kumtafuta mtoto wa mfalme aliyezaliwa. Kwa tunajifunza kwa mamajusi kwamba wao waliona ishara ya nyota angani, kwa sababu walikuwa wanajifunza habari hizi za ukuu wa Mungu katika uumbaji na kuzitafakari. Walipoona mng'ao huu wa ajabu angani, walitambua moja kwa moja kwamba hii siyo sayari wala hii siyo nyota ya kawaida. Hii ni nyota maalum ambayo hata sisi wenyewe hatujawahi kuiona katika kujifunza kwetu. Na walikumbuka unabii wa mtumishi wa Mungu ambaye pia alikuwa akichanganya kati ya kumtumikia Mungu na kuabudu miungu, Balaamu. Balaamu akiwa katika nchi ya wasiokuwa Wayahudi alitoa unabii huu akiwa anatumiwa na Mungu kama nabii wake kwamba nyota itatoka katika Yakobo. Sasa walipoiona nyota hii ambayo sio ya kawaida na mahali inakoonekana ni kana kwamba ni kule kule ambako waliko hawa Wayahudi, wakawa wanajiuliza, je, yaweza kuwa hiki ndicho ambacho utimilifu wa kile ambacho Mungu alikuwa amekisema kupitia Balaamu? Na kadri walivyoyatafakari haya, walikuwa wamefungulia mlango ili nuru ya Mungu iweze kuangaza zaidi mioyoni mwao, na Mungu akawaangazia ukweli wake na kuwaongoza kupitia ndoto kwamba sasa wanaweza wakaenda kwa ajili ya kwenda kumtafuta mtoto wa mfalme aliyezaliwa. Kwa hiyo nuru kidogo ambayo ilikuwa imeangaza angani ilitosha kwa mamajusi kuwa na imani ya kutosha kutoka nchi wanayotoka mpaka kwenda katika nchi ya Wayahudi kwa ajili ya kwenda kumuona huyu mfalme. Sisi ni nuru ngapi ambazo Mungu ametufunulia, lakini bado tunakuwa wagumu kutoka tulipotoka kwenda mahali ambapo mfalme wa mbinguni anapatikana. Mungu atusaidie sana. Tumekuwa na maarifa na nuru kubwa ambayo Mungu ametupatia, lakini bado tunashindwa kabisa kabisa kupiga hatua. Tunabaki pale pale, ijapokuwa nuru nyingi Mungu ametuangazia. Hawa watu wa Mungu waliangaziwa nuru kidogo kwa mbali, lakini ilitosha kuwafanya wao wapige hatua kusonga mbele kumtafuta muumbaji wao. Endelea kusoma. Ilikuwa ni lazima kusafiri usiku ili kuweza kuiona nyota mbele, lakini wasafiri walifurahia masaa kwa kurudia hadithi za kimapokeo na maneno ya kiunabii kuhusu yule waliyemtafuta. Katika kila kituo kwa ajili ya mapumziko walipekua unabii na usadikisho ukazidi kukua kwamba wameongozwa na Mwenyezi Mungu, ingawa walikuwa na nyota mbele yao kama ishara ya nje, walikuwa pia na uthibitisho wa ndani wa Roho Mtakatifu ambaye alikuwa akitia mvuto mioyoni mwao na kuwatia tumaini. Safari ingawa ilikuwa ndefu, ilikuwa ya furaha kwao. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa hawa watu wa Mungu kwamba ili kuweza kusafiri salama, wakiona na kufata njia ambayo itawafikisha vizuri kule wanakoenda, ilibidi wasafiri usiku, kwa sababu usiku ndipo nyota zinapoonekana vizuri. Kwa hiyo walisafiri usiku, wakaacha kulala, wakasafiri safari hii ya matumaini ya kumtafuta Mwokozi. Sisi ili tuweze kufurahia safari yetu ambayo Mungu ametuita kuisafiri kuelekea kupita katika nyayo ambazo Yesu Kristo anatamani tuzipite ili kuweza kufika katika nchi ya ahadi, mahali ambapo Mungu anatamani kukaa pamoja nasi. Ni lazima tuwe tayari kutafakari wakati wote ukweli wa neno lake na kuacha kutazama changamoto zilizo mbele yetu. Hawa watu walifocus, wakadhamiria kutafakari tu ya ule ukweli wa neno la Mungu na ile nuru ambayo walikuwa wamefunuliwa, na yote ambayo yalikuwa akiwazunguka hayakuweza kuathiri safari yao. Tuendelee kuona kwamba hawa watu wamesafiri safari ndefu, wamesafiri safari ya kuchosha, lakini bila kuchoka, kwa sababu walikuwa na furaha itokayo juu. Sasa wanafika Yerusalemu, na wanapofika Yerusalemu wanadhani kwamba jambo hili ambalo limewafanya wakasafiri safari ya mbali wakiwa na shauku zote, basi pia mahali wanapokwenda ambako ni Uyahudi, basi Wayahudi pia watakuwa wamejazwa na furaha na tumaini la kuzaliwa kwa huyu Mwokozi. Hii ndiyo ilikuwa picha ambayo walikuwa nayo.
Wakati fulani tunakuwa na picha za namna hii pia sisi tunapoanza safari hii ya matumaini, kwamba tunakwenda sasa kanisani, tunakwenda sasa katika nyumba ya Mungu ambapo hatujawahi kabisa kwenda. Mungu ametupatia mbaraka wa kuweza kufika. Sasa tunakwenda kukutana na watu ambao wanalitaja jina la Bwana, wanafurahia habari za ufalme wa mbinguni, wanapenda kutafakari ukuu wake. Tunashangaa tunapokutana na watu waliopoa, hawana habari na hata haiwashangazi wala kuwashtusha kwamba mambo yanaendelea kusonga mbele na matukio yanaendelea kusonga sana. Tunasoma, kwa hatua zenye hamu wanasonga mbele, wakitarajia kwa uhakika kuzaliwa kwa Masihi kuwa jambo kuu la shangwe kwenye kila ulimi. Lakini maswali yao yalikuwa bure. Wanauliza maswali bila kupata majibu, bila mafanikio. Walipoingia katika jiji takatifu, wanaelekea hekaluni, kwa mshangao hawaoni yeyote ambaye anaonekana kuwa na taarifa za mfalme aliyezaliwa. Maswali yao hayatoi matokeo ya furaha, bali mshangao na hofu iliyochanganyika na dharau. Kwa hiyo hawa watu wanafika mji wa Yerusalemu, wanauliza maswali, watu hawana hata habari. Wanasema labda hawa ni watu wa kawaida, ngoja tuende hekaluni, mahali ambapo makuhani na Walawi na watumishi wa Mungu huwa wanapenda kuwa mahali hapa. Lakini hata wanapofika mahali hapo wanashangaa kuona taarifa zao zinakuwa sio tu kwamba ni mpya, lakini hakuna yeyote ambaye anazipokea kama taarifa za msingi. Wanasema maswali yao hayatoi matokeo ya furaha, bali mshangao na hofu iliyochanganyikana na dharau. Piga picha, huyu ndo mshiriki, amebatizwa alikobatizwa, anakuja kanisani, anakutana na hii hali. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hawa watu walivunjwa moyo kwa vile ambavyo walikuwa na matumaini, ile furaha waliokuwa nayo, ile imani waliokuwa nayo, ile picha ambayo walikuwa nayo. Alafu sasa wanafika Yerusalemu, kwenye mji wa Mungu, mahali lipo hekalu la Mungu, hakuna habari na hakuna yeyote anayeonekana hata ana taarifa au hata anaguswa na jambo hili ambalo limewasafirisha wao kutoka mbali, tena usiku. Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu hawa walivunjwa moyo. Kwa hiyo watu wa Mungu ambao Mungu ametubariki, tupo kanisani, tumekaa hapo kwa muda mrefu, tumuombe atusaidie tuwe updated, tujue matukio yanavyokwenda, tuwe na taarifa ya yale yanayojiri. Tunapoulizwa maswali na hawa watu ambao Mungu amewaleta wakiwa wanatamani kuelewa, tusije tukawavunja moyo kwa majibu yetu ya kukatisha tamaa. Tunasoma, hata miongoni mwa walinzi walioteuliwa wa maandiko matakatifu, maswali yao ya shauku hayagusi hata chembe ya hisia. Yaani unaweza ukaona jinsi ambavyo hawa watu walivunjwa moyo, watu ambao wametoka walikotoka wakiwa na imani kubwa, wakiwa na matumaini makubwa, wanafika katika mji wa Mungu, mahali watu wa Mungu walipo, na wanakuta hakuna yeyote aliye na taarifa. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hawa watu walivunjwa moyo. Tunaendelea kusoma. Hawakuwa wamepokea taarifa ya hali duni ya Yesu kama ilivyotolewa kwa wachungaji. Baada ya safari ndefu, walikuwa wamekatishwa tamaa na kutokujali kwa viongozi wa Kiyahudi, na walikuwa wametoka Yerusalemu bila kujiamini kuliko walipoingia katika mji huo. Huko Bethlehem hawakukuta mlinzi wa kifalme aliyewekwa ili kumlinda mfalme aliyezaliwa. Hakuna hata mmoja wa wanaume walioheshimiwa duniani aliyehudhuria. Yesu alikuwa amelazwa kwenye hori. Wazazi wake wakulima wasio na elimu ndio walikuwa walinzi wake pekee. Kwa hiyo tofauti na wachungaji waliokuwa kondeni ambao malaika aliwatokea na kuwatahadharisha kwamba mazingira aliyozaliwa Yesu sio mazingira ambayo yanaweza yakawa yakavutia sana, sio mazingira ambayo yana yanashawishi, ni mazingira ambayo yanakatisha tamaa, lakini hawapaswi kumtilia mashaka kwa sababu ndiye mkombozi. Hawa wao mamajusi hawakupewa hizo taarifa zote. Moja, wamefika Yerusalemu wakavunjwa moyo na kukatishwa tamaa, na imani waliokuwa nayo kubwa ikavunjwa, ikapunguzwa, Wakatoka wakiwa wamepoteza kiasi fulani cha tumaini ambalo waliingia nalo katika mji wa Yerusalemu. Lakini wanapofika kwa Yesu wanakutana na wazazi tu wawili masikini ndio ambao wapo pale, na Yesu Kristo ndio walinzi wake na ndio wazazi wake. Kwa hiyo hakuna mlinzi ambaye alikuwa ametumwa kwa ajili ya kwenda kulinda mahali pale ambapo mfalme amezaliwa. Hakukuwa na kiongozi, hakukuwa na Mlawi, hakukuwa na kuhani, hakukuwa na yeyote ambaye alikuwa anaheshimika na huu ulimwengu ambaye alikuwepo mahali hapo. Lakini bado watu hawa walidumu kuwa na imani kwa huyu Yesu Kristo ambaye wamemtafuta, na watu wa kwanza kuwavunja moyo walikuwa ni wale wale waliokuwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo wakati fulani watu hawa wanaotoka nje na kuingia ndani wanavyokuwa na imani kubwa ambayo Yesu Kristo anatamani wote tuweze kuwa nayo. Kwa hiyo waliona mazingira ya mtoto sio mazingira ambayo yanaonyesha huyu ni mfalme. Waliona mapokezi waliopokelewa na Wayahudi, watu wa Mungu, waliona kabisa hawa sio watu ambao wanaonyesha wanajali hata hili swala, lakini bado wao walidumu kuwa na imani. Kwa hiyo hii ndio imani ambayo Mungu anatamani tuwe nayo kila mmoja. Pale ambapo anatuita kusonga mbele, tusonge mbele hata kama kanisa lote linaonekana halina habari na haliguswi na halionyeshi hata kutenga muda hata kutafakari kile ambacho Mungu ametufunulia sisi binafsi katika nafasi zetu. Na tunajifunza pia jambo la msingi ambalo liliwafanya viongozi wa Kiyahudi lakini pia na washiriki wao wasiweze kuwa na taarifa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, wala wasiweze kuzipokea habari ambazo wachungaji walizileta, lakini pia mamajusi walikuja kuulizia habari zake. Tunasoma makuhani na wazee wa Yerusalemu sio kwamba hawakuwa na taarifa kuhusu kuzaliwa kwa Kristo kama walivyojifanya. Taarifa ya malaika kuwatokea wachungaji ilikuwa imeletwa Yerusalemu, lakini marabi walikuwa wameiona kuwa si isiyostahili kupata usikivu wao. Wao wenyewe wangeweza kumpata Yesu na wangeweza kuwa tayari kuwaongoza mamajusi hadi mahali alipozaliwa. Kiburi na wivu vilifunga mlango dhidi ya nuru. Ikiwa ripoti zilizoletwa na wachungaji na mamajusi zingepokelewa, zingewaweka makuhani na marabi katika nafasi isiyoheshimika kabisa na ingekanusha madai yao ya kuwa wabeba kweli wa Mungu. Walimu hawa wasomi wasingejishusha kufundishwa na wale waliowaita wapagani. Haikuweza kuwa, walisema, kwamba Mungu awapite na kuwasiliana na wachungaji wajinga au wasio Wayahudi wasiotahiriwa. Waliazimia kuonyesha dharau yao kwa habari zilizokuwa zenye kumsisimua Mfalme Herode na Yerusalemu yote. Hawangeenda hata Bethlehemu kuona kama mambo hayo ndivyo yalivyo, na walifanya watu waone kuvutiwa na Yesu kuwa ni msisimko wa kishupavu. Hapa kulianza kukataliwa kwa Kristo na makuhani na marabi. Kutokana na hatua hii, kiburi na ukaidi wao ulikuwa na kuwa chuki yenye mizizi kwa Mwokozi. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba wao walikuwa wamejiwekea standard, walikuwa wametengeneza imani kwa watu wote kwamba wao ndio wabeba nuru, wao ndio ambao Mungu anawatumia kuweza kufikisha nuru kwa watu wengine. Kwa hiyo kitendo cha wao kujishusha na kupokea nuru kutoka kwa mamajusi na nuru kutoka kwa wachungaji ambao walikuwa sio wasomi na mamajusi ambao walikuwa sio tu kwamba hawakuwa Wayahudi, lakini pia walikuwa ni wapagani kwa mujibu wa viwango vyao. Hawa walikuwa ni waovu kuliko waovu wengine wote, ingewasababishia kushuka kwa heshima yao. Kwa hiyo hawakuwa tayari kabisa kuona heshima yao ikishuka na kukubali kufundishwa na hawa watu ambao hawajasoma na ni wapagani. Na sasa imani yao potofu na kiburi chao wakaamua kukiambukiza hadi kwa washiriki wa kawaida. Kwa wale washiriki wa kawaida wa kanisa, nao wakaamini maneno ya hawa viongozi wao, na wao pia wakaamua kujifanya kana kwamba hizi taarifa hawajazisikia na sio taarifa ambazo zinahitaji hata usikivu wao. Kwa hiyo wakazipuuzia na kuziacha ziteketee kimya kimya. Kwa hiyo mamajusi wanapokuja kuulizia haya mambo, sio makuhani, sio washiriki wa kawaida, wote walikuwa wameamua kuachana na hizi mambo kwa sababu ni uzushi na vitu ambavyo kwa mujibu wa makuhani na Walawi ni vitu ambavyo havifuati utaratibu ambao wao wanaamini Mungu ameuweka kwamba nuru yoyote lazima ipitie kwao. Kwa kuna watu pia wa namna hiyo ambao wao wanaamini kwa elimu waliokuwa nayo, kwa nyadhifa walizokuwa nazo, hakuna jambo lolote ambalo Mungu atalifunua wasilolijua wao, alafu likawa ni jambo la kweli hata kama linaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Watatangaza kama ambavyo walitangaza hawa Walawi pamoja na makuhani na marabi kwamba hizo habari ni za kizushi na msizisikilize. Ndivyo tunaona watu wa Mungu siku ya leo, siku hizi za leo wanavyosukumiwa mbali. Wanajitahidi kutumia nyenzo walizo nazo, kutumia nguvu walizo nazo kupeleka habari za Mungu kwa watu wake, lakini kuna viongozi ambao wao kwa elimu yao na kwa nyadhifa walizopewa wanaamua kwa maneno matupu kuwaita wazushi wasiofaa na ambao washiriki wote wanapaswa kuwapuuzia. Na washiriki kwa sababu ya kutokusoma neno na kulitafakari vizuri, wanaamua kupokea maneno ya viongozi wao yasiyokuwa na uthibitisho wote katika neno la Mungu na kupuuzia maneno ambayo yana utukufu wa Mungu ndani yake. Sasa wakati makuhani wamezizika hizi taarifa na kuzipuuza, Herode hakuzipuuza kabisa. Tunasoma Herode alishuku makuhani kwa kupanga njama na wageni ili kuchochea ghasia maarufu na kumwondoa kwenye kiti cha enzi. Hata hivyo, alificha kutokuamini kwake, aliazimia kuzuia njama zao kwa ujanja wa hali ya juu. Akawaita wakuu wa makuhani na waandishi, akawauliza kuhusu mafundisho ya vitabu vyao vitakatifu kuhusu mahali pa kuzaliwa kwa Masihi. Kwa Herode alipopata taarifa za wachungaji, alafu baadaye akapata taarifa za mamajusi waliokuja na maswali kuhusu habari za Mwokozi, wakajua hizi zitakuwa ni njama za makuhani pamoja na waandishi, kwa sababu hawanipendi, wanataka kutengeneza ghasia ili waweze kunipindua. Sasa nitakwenda kulisolve hili tatizo kwa namna ambayo ni ya kimya kimya, lakini ya uhakika. Kwa wakawaita na kutamani kujua vitabu vyao vinasema nini kwa habari ya Masihi. Tunasoma uchunguzi huu kutoka kwa dikteta wa kiti cha enzi uliofanywa baada ya swali la wageni ulichoma kiburi cha walimu wa Kiyahudi. Kutokujali ambako walikufanya wakiwa wanavipitia vitabu vya unabii kulimkasirisha yule mtawala jeuri mwenye wivu. Aliwafikiria kuwa wanajaribu kuficha ukweli wao kuhusu jambo hili. Kwa hiyo vile ambavyo walidhihirisha dharau yao kwa washiriki wa kawaida, kwa wananchi wa kawaida, wakazi wa Yerusalemu, ndivyo pia walivyojaribu kufanya walivyoitwa na huyu mtawala. Kwa walikuwa wakizielezea hizi habari kwa kupuuza puuza, kwa dharau dharau, kana kwamba sio habari ambazo ni za msingi kuzizungumza kama mambo makuu ambayo yanapaswa kuzungumzwa kwa umakini mkubwa. Kwa dharau ambao walionyesha wakiwa wanayazungumzia haya maandiko, ilimfanya mfalme huyu dikteta asiye mcha Mungu kuwa na hasira zaidi juu yao, na alitambua wanatumia namna hii ili kuweza kuficha ukweli ambao tayari walikuwa wanaufahamu. Akiwa wa damu ngeni, alichukiwa na watu aliowatawala. Usalama wake pekee ulikuwa upendeleo wa Warumi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kilikuwa kinamuweka madarakani ni upendeleo wa Warumi. Kwa hiyo kama hawa watu wasipowadhibiti, anahatarisha sana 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 uhai wake katika kiti chake cha enzi ambacho alikuwa amewekwa na Warumi. Kwa hiyo wakati fulani hata sisi watu wa Mungu tunajikuta tunaleta changamoto kubwa katika mataifa yetu, katika mitaa yetu, katika familia zetu, kwa vile ambavyo tunayazungumzia kwa dharau mambo matakatifu ya Mungu mbele za viongozi wa kitaifa, mbele za viongozi wa mitaa yetu, mbele za watu ambao wana mamlaka na vyeo vikubwa. Tunajiletea matatizo wenyewe wakati fulani kwa jinsi ambavyo tunadharau. Kwa sababu tu hatukubaliani na jambo fulani, tunaamua kuzungumzia ukweli kama kitu ambacho hakina thamani, kama kitu ambacho hakina umuhimu, kama kitu ambacho Hakuna mtu ambaye anapaswa kukifikiria kama ni kitu cha msingi. Mambo haya wakati fulani kwa kufanya hivyo amesababisha tukapata tabu nyingi nyingi nyingi, na Mungu atusaidie tunapozungumza ukweli wa neno lake tuuzungumze kwa heshima na kwa kicho, na tuupatie heshima ambayo unastahili ukweli huo. Tunasoma, kutokuwa tayari kwa marabi kutaja mahali alipozaliwa Masihi kulionekana kuonyesha kwamba walikuwa wamegundua mpango wake. Sasa Herode aliwaalika wale mamajusi kwenye mahojiano ya faragha. Dhoruba ya ghadhabu na woga ilikuwa ikiendelea moyoni mwake, lakini alidumisha hali ya utulivu wa nje na kuwapokea wageni hao kwa adabu. Aliwauliza ni saa ngapi ile nyota ilipotokea, akakiri kwa furaha habari za kuzaliwa kwake Kristo. Aliwaambia wageni wake, mtafuteni kwa bidii mtoto na mkiisha kumuona nijulisheni tena, ili nami niende kumwabudu yeye. Kwa kusema hivyo akawaaga waende zao Bethlehem. Kwa hiyo mtu pekee ambaye aliwapokea mamajusi kutoka mashariki kwa upendo ni huyu mtawala pagani ambaye alikuwa hamchi Mungu na ambaye alikuwa akitafuta namna ya kupata upenyo wa kuweza kumuua Yesu Kristo. Huyu ndiye pekee ambaye alikuwa tayari kuwapokea hawa wageni. Viongozi pamoja na washiriki hawakuwa tayari kuwapokea hawa wageni na hawakuwa tayari hata kuzichukulia taarifa ambazo wamezileta kama kitu cha msingi. Lakini pekee ambaye alikuwa tayari ni huyu mtu ambaye alikuwa akipanga njama za kumuua Mwokozi, na hawa hawakujua kwamba alikuwa na njama za kumuua. Kwa wao walitoka wakiwa wanatambua kwamba huyu mtu ni kweli alikuwa anatamani kujua kwamba mtoto yuko wapi na alikuwa anatamani kweli kumsujudia, lakini viongozi wa Kiyahudi hawakuwa tayari kuweza kumwambia kwa sababu ya jinsi ambavyo walikuwa wamedharau na kuzipuuzia taarifa hizi. Mamajusi hawakuwa wamegundua mpango wa Herode kwa Yesu. Lengo la safari yao lilipokamilika, walijitayarisha kurudi Yerusalemu wakiwa na nia ya kumjulisha mafanikio yao, lakini katika ndoto walipokea ujumbe wa kimungu ili wasiendelee kuwasiliana naye. Wakikwepa Yerusalemu, walianza safari kwenda nchi yao kwa njia nyingine. Vivyo hivyo Yusufu alipokea onyo la kukimbilia Misri pamoja na Mariam na mtoto. Malaika akasema, uwepo huko hata nikuletee neno, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Yusufu alitii bila kukawia, akafunga safari usiku kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo hawa watu walikuwa hawana taarifa kwamba Herode alikuwa na njama gani, alikuwa na malengo gani, lakini Mungu alikuwa na taarifa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Mungu anawaepusha watu wake wasije wakamtenda dhambi pasina kujua. Aliwafunulia katika njozi kwamba huyu mtu ambaye mnadhani kwamba ni mtu mwema sio mtu mwema kabisa kabisa, na mnapaswa kuachana naye. Na hawa watu kwa sababu walikuwa wanamheshimu na kumtii Mungu, wakaamua kuachana naye na wakaamua kurudi katika nchi yao kupitia njia nyingine. Na Mungu huyu huyu aliyewafunulia mamajusi katika njozi ndio huyo huyo ambaye akamfunulia pia Yusufu wakati huo huo kwamba anapaswa kuondoka kutoka hapo Bethlehem, kwa sababu muda si mrefu huyu mfalme ambaye mamajusi wamepita njia nyingine wakarudi nyumbani pasina kumpa taarifa, atabadilika. Na Mungu alikuwa anajua kile ambacho huyu mfalme mwovu angekwenda kukitenda, na kwa sababu Yusufu alikuwa anamcha Mungu, naye pia akatii sauti yake. Tunaendelea kusoma. Baada ya mfalme kuona kwamba ripoti haziji na kugundua kwamba hawa watu wamekwisha kuondoka na wamerudi walikotoka katika nchi yao pasina kumletea habari yoyote, mara moja askari walituma Bethlehem na amri ya kuwaua watoto wote wa miaka 2 kurudi nyuma. Nyumba zenye utulivu za jiji la Daudi zilishuhudia matukio ya kutisha ambayo miaka 600 kabla yalikuwa yamefunuliwa kwa nabii. Sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Msiba huu Wayahudi walikuwa wamejiletea wenyewe. Kama wangekuwa wanatembea kwa uaminifu na unyenyekevu mbele za Mungu, angefanya kwa njia ya ishara ghadhabu ya mfalme isiwe na madhara kwao, lakini walikuwa wamejitenga na Mungu kwa dhambi zao na walikuwa wamemkataa Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ngao yao pekee. Kwa hiyo maangamizi haya ambayo yalitokea katika mji wa Yerusalemu, Mungu hata hakutamani aweze kutokea katika mji wa Bethlehem. Mungu hata hakutamani aweze kutokea, lakini kwa sababu ya ukaidi wa hawa watu ambao Mungu alikuwa amewaita kuwa beba nuru wake na kumkataa yeye pamoja na Roho wake, ndipo maangamizi haya yakatokea. Kwa hiyo zile dharau ambazo walikuwa wanazionyesha wakati wanazungumzia mambo matakatifu ya Mungu zilitengeneza msingi wa hasira hii, na mfalme sasa alipoona hata mamajusi na wenyewe pia wameshindwa kumrudia, akajua hawa walikuwa wamepanga njama na wamewashawishi hata hawa wageni pia wanikimbie. Sasa ngoja niwaonyeshe kile ambacho ninaweza nikakifanya. Kwa hiyo haya ambayo yaliwatokea kwa sababu ya ukaidi wao, kwa sababu ya kutokuwa tayari kwao kupokea nuru ambayo Mungu alikuwa amewapatia. Kwa hiyo sisi pia wakati unakuja ambapo tutalia na kusaga meno kwa sababu ya ukaidi wetu. Ngoja tu Mungu aendelee kufunua nuru, tuendelee kupuuzia. Wacha tu Mungu aendelee kutuvumilia, alafu tuendelee kutuna vifua. Tukiendelea kujisifu na kujivuna kwamba sisi tumesimama upande wa Mungu, na wakati tunajua kabisa kwamba tumesimama upande wa muovu. Tuendelee tu na hii tabia. Wakati unakuja, wakati ambapo Mungu atatuacha tubaki katika hali zetu tukiwa uchi bila ulinzi wake, na ndipo tutaona jinsi ambavyo muovu anaweza akafanya pale ambapo Roho wa Mungu anaondoka na kutuacha bila ulinzi wowote. Kwa hiyo Mungu atusaidie, na hiki ndicho ambacho sura ya 6 inaelezea vile ambavyo Mwokozi alipokelewa. Kwa hiyo tuliona kuanzia sura ya kwanza, kuanzia taarifa za Yesu na utume wake, tukaangalia jinsi ambavyo mimba yake ilitungwa, jinsi ambavyo alizaliwa, alivyowekwa wakfu, na jina lake linamaanisha nini, na jinsi ambavyo taarifa zote hizi na nuru zote ambazo Mungu alizifunua katika mfululizo wa matukio haya yanayomhusu Yesu Kristo, ambapo zilikuwa zimelenga kuwasogeza Wayahudi karibu zaidi na yeye, lakini kwa kiburi chao waliendelea kuwa mbali zaidi na Mwokozi wao, na majanga yakaanza kuingia katika nchi yao. Na janga la kwanza lilikuwa ni hili, watoto wa miaka 2 kurudi nyuma waliangamia wote katika mji mzima wa Bethlehem pamoja na viunga vyake, yaani mji na maeneo yote yanayozunguka. Hiyo hivyo ndivyo ambavyo pia sisi tunaweza tukajiletea changamoto na majanga mengi. Mungu atusaidie tuweze kusimama katika ukweli wake, tuache kiburi na majivuno yasije yakatuingiza katika tabu kama hizi. Basi kwa kufunga somo letu, tufumbe macho tumshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia. Kwa kufunga somo letu la siku ya leo tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa neema na upendo wako uliotupatia siku ya leo. Tunashukuru kwa maneno mazuri uliyozungumza nasi. Tunaomba utusamehe pale ambapo kwa mivuto yetu na kwa maneno yetu na kwa ukaidi wetu tumevunja moyo watu wako ambao umewaleta karibu nasi katika maisha yetu. Tumewakatisha tamaa na kuwafanya waondoke wakiwa na imani ndogo kuliko ambavyo walikuja nayo. Tusamehe sana na tusaidie tukaweze kuwa watu wako kwa kuipokea na kuwa tayari kufundishwa hata na wale watu ambao kwa sababu ya kiburi tunakuwa hatuko tayari kujifunza kutoka kwao. Neema yako ikaweze kuwa pamoja na kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Amina. Basi Mungu akubariki, na nipende kukusihi kama hujasubscribe kwenye channel yetu basi subscribe ili kila tunapoweka masomo mazuri kama haya na vipindi vingine vingi, vipindi vya mapishi na nyimbo pamoja na mafundisho mbalimbali, basi uweze kupata arifa moja kwa moja kupitia simu yako au kupitia kifaa chako chochote cha mawasiliano. Mpaka wakati mwingine na siku nyingine, Mungu akubariki na ukawe na siku njema. Bye bye.